Epuka sana heshima hiyo. Balaam akasahau wito wa Mungu, akasikia, akashawishiwa na mali. Unajua kuna watu ambao wameingia kwenye mahusiano ya ndoa kwa sababu ya kushawishiwa, si kwamba binti amempenda kijana, ila amependa nini? Kakwambia sasa, mimi ndiye baada ya manager, mimi ndiye msaidizi. Macho yake baada ya kumwona kijana ka kijana kanasapotiwa kupendwa na nini, na wengi wamelia kwa kupenda mali baada ya kumpenda mtu. Mali ni sehemu tu ya maisha, sio alfa na omega. Havidumu, hata kama vitadumu havina ile raha yenyewe. Heshima ya mali isipoelekezwa kwa mtu imeleta shida. Heshima ya mali. Yese akaita watoto wake awapendao, anaowathamini, lakini mbele ya jicho la Mungu hawakupata nini? Halo, hawakupata nini? Kibali, hawakupata sifa. Kwa hiyo heshima hii itokanayo na badiliko la tabia, hii ndiyo heshima ambayo Yesu anahitaji kwa watu wake, heshima ambayo haitabadilishwa na mazingira, heshima ambayo haitabadilishwa na viongozi, haitabadilishwa na cheo, heshima ambayo haitabadilishwa na kiti, heshima ambayo haitabadilishwa na mume, heshima ambayo haitabadilishwa na mke, heshima ambayo haitabadilishwa na watoto, heshima ambayo haitabadilishwa na chochote, wala haitabadilishwa na vita. Hii ndiyo heshima ambayo Yesu anaitaka kwangu na wewe asubuhi ya leo. Haleluya! Mwaka huu nikiwa mzee wa kanisa, mwaka unaokuja nikapewa kazi ya ubawabu, na baki na tabia ile ile. Mwaka huu ni mkurugenzi wa shule ya Sabato, mwaka unaokuja nikapewa kuwa karani wa shule ya Sabato, tabia inakuwa ni ile ile. Mwaka huu nilikuwa mwalimu wa kwaya, mwaka unaokuja sio mwalimu wa kwaya, ninabaki yule yule katika usemi, katika vitendo, katika kuonya wengine, katika kuwashauri vile vile. Hii ndiyo heshima ya pekee kwa mwanadamu anapojiandaa kumsubiri Yesu kuja mara ya ngapi? Jana wanne tu ndio wakaonesha sifa ya chanzo cha tabia yao, ya kwamba sio wao, ni mamlaka ya neno la Mungu, uweza wa Mwokozi ulikuwa ndani yao. Hiyo ndio ilikuwa kujivunia kwao. Huenda kuna vijana ambao walisema kwamba ikiwa tungepata hii nafasi ya kwenda kukaa mezani kwa mfalme. Huenda kuna vijana ambao hivi hawa jamaa zimo hazimo, yaani wamependelewa kiasi hiki, wanaona heshima ya kidunia hii sio ya kwetu, haitatusaidia, inatuua katika maisha yetu. Wakasema hatutakula vitu hivi. Wako wengine leo wanakula visivyotakiwa kwa sababu ya heshima ya mali au heshima ya kiti. Hawakuwa hivi, tumeenda kwenye mkutano, nitaonekanaje? Kuna wengine ambao wanavaa ambavyo hawakupaswa kuvaa kwa sababu ya heshima ya mali na heshima ya kiti. Unajua ukumbi wote wamesuka, nifanyaje? Ina lazima aweke makatani, si kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ya kiti na mazingira. Na Mungu atusaidie. Chanzo chako cha heshima ni nini? Na ndio maana mtu ambaye ikiwa chanzo chako cha heshima ni cheo, kiti, yaani mtu asipokupokea leo unaenda kukaa kikao, naona huyu maadili ya kazi yamefanya nini? Hello? Sina maana ya kwamba ikiwa tutatafuta kumpenda Mungu, kutimiza takwa la sheria, kila mmoja anajua mahali anapopaswa kutenda. Unajua huyu ni baba aliyenileta duniani, unajua huyu ni mama aliyeninyonyesha miaka ya kutosha, unajua huyu ni kiongozi wangu. Utatenda si kwa kuigiza, sio kwa ubunifu, kwa sababu ni tabia yako halisi. Haleluya! Bwana atubariki asubuhi ya leo. Pendekezo la Mungu, hebu tunyekeze kwake. Paulo aliyekuwa anaitwa Sauli alipokutana na Mwokozi, maisha yake yakabadilika, akaishi tofauti na makuhani, akaishi tofauti na watawala, akajua.
Heshima ya watawala sio kitu. Akawa mnyenyekevu. Wale aliowaua hao ndio wakawa marafiki zake, wale ambao aliona hawafai akaona wanafaa. Heshima inaweza ikaleta utengano. Ikiwa chanzo cha heshima hakitakuwa sahihi, kinaweza kikaleta makundi ndani ya kanisa, kinaweza kikaleta utengano, kinaweza kikaleta ubinafsi, kinaweza kikaleta uchoyo. Watu anapokaribisha mgeni nyumbani, anaangalia ana heshima mwetu, anaangalia upendeleo. Mungu atusaidie. Chanzo kwa kuwa alituheshimu yeye, kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Unajua, ukijua hilo hautahamasishwa kutoa zaka na sadaka. Watu unaona kuna saa wanafanya vitu vikubwa vya heshima ya duniani, anakifanya kwa ubora, lakini kwake aliyempa heshima, yaani unadai heshima badala wewe kumpa heshima aliyekupa heshima ya kuishi. Yaani unadai heshima chini badala ya kung'ana yeye ambaye anajua miisho ya maisha yangu na ya kwako. Unang'ang'ana kupewa heshima chini badala ya wewe kuwa na muda wa kuwa karibu naye ambaye yeye akikukubali heshima yote ya duniani na ya mbinguni anakuandalia. Bwana atubariki asubuhi ya leo.